Naomba niwasalimu katika lugha tano. Nianze na asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Niseme kwa Kireno bom dia, maana habari ya mchana. Niseme kwa Kizungu good afternoon. Kwa Kiswahili mnaendeleaje? Najua watu watajiuliza kwamba kwa nini tuko hapa kwa ajili ya kuipigia kelele Wasafi Bet wakati ikiwa wenyewe imejiweza. Labda niwape mfano mmoja uliokuwa mzuri. Daladala zimeandikwa Ubungo Posta, lakini kuna mpiga debe. Mnifahamu vizuri kwamba mwanadamu asili yake ni kukumbushwa mara kwa mara. Ndio maana licha ya ukubwa wa Wasafi Bet, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuisemea Wasafi Bet, kuhakikisha kwamba inafika katika matakwa ambao wao wanahitaji ifike zaidi. Na la pili, mtakuwa na hofu kwamba kwa nini tupo wachache, tunawezaje kufikisha ujumbe kwa walio wengi? Labda niwaambie tu, maswahaba walikuwepo 120,000, lakini walichukua ujumbe wa dini, leo hii umefika kwa watu mabilioni 6 mpaka 7. Kwa hiyo kwa uchache wetu usiwatishe, tuna uwezo wa kufikisha kwa Watanzania walikuwa milioni 60 na tukaweza na wakafanya malengo mazuri kupitia Wasafi Bet. Nishukuru sana mimi kupata nafasi hii. Si jambo dogo, kwa sababu katika Tanzania hii kuna watu wengi sana, na msiweke kwenye akili kwamba nimekuwa hapo kwa udugu, kazi mnaiona. Niko vizuri, sio mnyonge. Nimemsikia Shafii hapa, piga goli 5 peke yangu, hakuna katika nchi hii. Sio ndondo tu peke yake Shafii, hakuna katika nchi hii. Ukitoka katika ulimwengu niko mimi, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Falcao, kuna Alfonso, mnamjua Brazil? Kama mnamjua Alfonso? Alfonso ni Brazil, alikuwa anacheza ligi ya Uholanzi, kwa wale wa Brazil wenzangu watafahamu. Alikuwa anacheza PSV, alifunga mechi moja goli 6. Juzi ndo alifikia Alvarez kutoka Argentina, naye alifunga goli 6. Kwa hiyo wanaanza hao wawili, nafuata mimi, Messi na Cristiano Ronaldo na Falcao. Na hili nalo ndo ameingia baada ya kutoka mimi. Makofi tafadhali. Kwa hiyo niko hapa sijabahatisha. Uwezo umeniweka hapa, na uwezo wa kucheza pia na uwezo wa kuzungumza, kwa kufahamu hasa, kwa sababu mpira wa Tanzania nimeanza kufuatilia toka mwaka 93. Ni wengi wadogo hapo. Na ufahamu vizuri. Kwa hiyo Wasafi akaona uwezo wangu akasema tufanye kazi kwa lengo la nini? Lengo la kufikisha ujumbe kwa vijana, na ndio maana tumekuja na kitu kinaitwa Bingwa la Mtaa. Tukasema nyinyi bingwa la mtaa, hatuwezi kuwa mabingwa wa mtaa ikiwa tukasahau kitu kinachoitwa Ndondo Cup, kwa sababu katika saini ya vijana sasa hivi Tanzania, sio nafiki, Ndondo Cup namba 1 Kitaliano, maana ni moja na umetoa macho tu hapo. Yes. Kwa hiyo tukasema tushikane na Ndondo Cup ili neno bingwa la mtaa liingie zaidi. Na labda watu watakuwa na hofu, kwa nini bingwa la mtaa iwe bajaji na bodaboda? Hawa ni nembo, yani katika mpira tunasema hawa ni mabonyenye, matajiri, yani kama Mo na Ghalib Saida, sio mzuri eh? Lakini lengo la bingwa la mtaa linaingia kwa kila mwenye kipaji, kila mwenye uwezo wa kucheza soka anaruhusiwa naye kushiriki, lakini kupitia bodaboda pamoja na bajaji. Kiburundi imezungumza bajaji Kiburundi ya. Naam. Nishukuru sana, niseme asante sana. Ili niwakumbushe ndugu waandishi wa habari na mliokuwa hapo kwamba tarehe 23 kuna tukio kubwa sana la kinchi, kuna sensa. Kwa hiyo tusisahau tufikishe ujumbe kwa ajili ya mama yetu Mama Samia. Anafanya kazi kubwa sana katika nchi hii, ametuondolea yale mabavu yale kidogo, at least sasa hivi nchi tunacheka kidogo, mpunga unaingia. Niseme kwa assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Mimi ni mwanafamilia wa Wasafi, mbali na kuwa msanii pia ni balozi wa Wasafi Bet, lakini pia ni naweza nikasema ni mchezaji wa timu ya Wasafi FC. Kwenye meza yetu hii kuna viongozi wangu pia, mbali na kuwa viongozi wa Wasafi, lakini kuna viongozi wa timu yetu ya Wasafi, kuna Ricardo Momo, tuna kocha yetu hapa wa timu, pengine naye mnamfahamu, Bwana George Ambangile. Wewe hujagi kwenye mazoezi, ila sisi tunacheza na timu. Nikigusia kwenye bingwa la mtaa, Mimi ni mmoja wa vijana ambao nimekulia kwenye football, nilikuwa nacheza mpira, japokuwa ndoto zangu hazikutimia kwa njia hiyo, Mwenyezi Mungu akaniandikia kwa njia hii nyingine, na wadogo zangu na marafiki zangu, lakini pia kwa maeneo nayoishi kule Mbweni kuna timu pia nazisupport za football ambazo kitu kama hicho kikiona, nafikiri nitakesha nao leo nyumbani kwangu utafuta namna gani nao watashiriki kwenye mambo. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana wenzangu ambao wenye ndoto kwenye upande wa mpira, lakini pia ni fursa ya kutimiza ndoto mbalimbali ambazo pengine wengi wao walikuwa hawajui watatumia njia gani au watafanya vipi, ila Bingwa la Mtaa na imani inaenda kuokoa zaidi ya vijana ambao wanaweza kufika zaidi ya 50 na kuendelea kwa namna moja au nyingine. Pengine wataonekana kupitia Bingwa la Mtaa wakapata timu kubwa zinazocheza ligi kuu, kupitia Bingwa la Mtaa wakapata connection. Tuna kina Shaffih Dauda hapa, kuna kina George Ambangile, wanachukua sana vijana wanawapeleka mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa njia pekee au njia nyingine pia ya kusaidia vijana wengine kutoka mtaani. So nisije nikaongea sana. Lakini pia Mbeya tarehe 27 nitakuwepo pale kama kawaida. Sasa kule tutakuwa kwenye upande wa kuimba. Ricardo Momo aliniambia kutakuwa na mechi pia tatusu hapo. Basi kwenye upande wa mechi pia nitashiriki. Viongozi ndio naomba ruhusa kabisa hapo. Kwenye upande wa mechi pia nitashiriki, lakini jioni kwenye show kama kawaida tutakuwa pale, tuna debe letu tutaenda. Na Morogoro ndo tarehe 3, si ndio? Morogoro pia tutakuwepo tarehe 3, alafu tutakuja kumalizia jiji letu la lawama, wenyewe tunalijua ni Dar es Salaam. Hili tutaishi nalo vizuri. Asanteni sana, mimi sio mwongeaji sana. Nirudishe kipaza kwa mkuu.
Wewe mtu wa burudani.
Mimi mtu wa burudani bwana.
Kukabidhi.
Kwa sababu Mbosso pia naye amesema atakuwepo uwanjani, naye anakula jezi. Yes, jezi ya Wasafi Bet kwa ajili ya kujiandaa Mbeya tarehe 27, alafu Morogoro tarehe 3. Endeleeni kufuatilia Wasafi TV, Wasafi FM, mitandao yetu ya kijamii. Utafahamu wasanii wengi zaidi. Wasanii sio hawa tu, wasanii, list ya wasanii ni ndefu sana. So endelea kufuatilia mitandao ya kijamii, utafahamu burudani imekaa vipi.
Kwa sasa hivi naomba tumkaribishe.
Sawa, bingwa la mtaa Mbeya tunakuja, tupo na wasanii hapa na kila mtu atapata nafasi ya kuzungumza upande wa burudani. Hawa ni mabalozi wa Wasafi Bet, bingwa la mtaa ndo hii, bajaji na bodaboda, na burudani zitakuwa nyingi sana. Tutakuja kuelezea jinsi ambavyo burudani